Ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Pastor James Kalekwa, ndiye mwenyeji wako kwenye siku hizi tano ambazo Mungu ametubariki nazo, siku ambazo zinaujaza moyo wangu kwa furaha, kwa sababu nitaingia kwenye safari pamoja na wewe ya kutatua moja ya matatizo ambayo yamenitesa kwa muda nikiwa kijana. Of course sasa hivi bado ni kijana, lakini wakati ninakuwa na ninajitafuta, nilikuwa na shauku kubwa na matamanio makubwa kuona vitu fulani vikitokea kwenye maisha yangu na kile ambacho nilikuwa nakifanya, lakini mara kadhaa nilikuwa ninashindwa, na nilijaribu kuuliza watu kadhaa, nilijaribu kufuata watu waweze kunisaidia, na hatimaye Mungu alikuwa mwema, alinikutanisha na watu sahihi walionifunza, lakini vile vile alinipa exposure, alinikutanisha na mazingira ambayo yalipelekea ufahamu huu. Na ninajua wako watu kama mimi, inawezekana ni wewe au mtu ambaye unafahamiana naye anapitia changamoto hii, ama ya kutoweka malengo kabisa, au kuwa anaweka malengo lakini hayafikiki. Na ninataka kumwamini Roho Mtakatifu ya kwamba atazitumia siku hizi tano pamoja kwa ajili ya kufanya mambo ya ajabu pamoja na sisi. Kwa hiyo ninataka kukukaribisha na kukujulisha kile ambacho tutakuwa nacho kwenye siku hizi tano za pamoja. Darasa linaitwa namna ya kuweka malengo yanayotekelezeka au yanayofikika au yanayokamilishwa. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako ya kwamba umetenga muda, tuko hapa pamoja. Kwa hiyo karibu sana. Kile ambacho tutakuwa nacho, moja ya vitu ambavyo utapata muda wote unapaswa kutegemea, tutakuwa na video lectures. Kutakuwa na mhadhara kama huu ambao ninazungumza kwa njia ya video. Kwa hiyo utarajie muda wote wa kozi hii kuna nyakati ambazo utapokea video lectures. Kwa hiyo jiandae na bando, jiandae na muda na sehemu ambapo utafuatilia video lectures. Lakini vile vile tutakuwa na audio lectures. Sasa tofauti kati ya video lectures na audio lectures. Kwenye video lectures nitatumia muda mwingi hasa kwa ajili ya vitu ambavyo vinahitaji uone, utazame kwa macho yako, uweze kufuatilia. Unajua, kwenye masuala ya ufundishaji na mambo ya upashanaji wa habari, tunasema mwanadamu huwa anawaza kwa taswira. Mwanadamu anawaza kwa images. Kwa hiyo kuna lectures ambazo nimekuandalia ambapo utaona taswira. Nitakupatia taswira, nitakupa michoro, nitahakikisha macho yako yanaona ili uweze kufuatilia vizuri. Na audio lectures ni zile ambazo nitakuwa tu ninafundisha, ninazungumza na haitakuwa graphic sana. Kwa hiyo jitahidi kufuatilia vyote viwili. Na video lectures na audio lectures havitakuwa vinazungumzia jambo moja. Kuna vitu ambavyo nitavizungumza kwa njia ya videos na kuna vitu ambavyo nitavielekeza kwa njia ya audios. Kwa hiyo hakikisha unapatikana na kuvipata vyote. Vile vile tutakuwa na course booklet. Hiki ambacho ninakifundisha nimekipackage kwenye mfumo wa kijitabu. Hicho ndio Kiswahili kizuri, kijitabu, booklet fulani ambayo itakufikia, utaipata kwa kuendelea kuwa sehemu ya kozi hii. Na utakapoipata kuna sehemu ambazo nimeziacha wazi, na ninakushauri uweze ku print out hii booklet, na ukiprint out hii booklet utaweza kuwa unajaza sehemu ambazo ziko wazi, namna yako ya kuhakikisha unafuatilia kile ambacho kinaendelea. Na jambo jingine utapata templates. Templates ni mifano. Kwa hiyo nimetengeneza mifano, hasa tunapokuja kwenye ile eneo practical, eneo la kuweka malengo na namna gani uweke malengo na kuweka mikakati na swala la ukomo wa muda, time frame. Kuna templates ambazo nimeandaa kwa ajili yako. Kwa Mungu atukuzwe ya kwamba utapata template na itakusaidia, itakuongoza, itakusaidia namna gani uweke hayo malengo. Kwa hiyo hakikisha hauondoki, unapata hiyo template ambayo itakuwa ni mahususi kabisa kwa ajili yako. Hiyo ni zawadi kutoka kwangu kuja kwako. Vile vile tutakuwa na assignments. Najua wengi hawapendi assignments. Tutakuwa na assignments. Na hizi assignments sio kwa ajili ya kusahisha, Sio kwa ajili ya mimi kuona.